Haleluya, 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 mwana wa Mungu, nguvu ya Omega, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wa kipindi chako cha Amka na Haleluya TV, ukipatacho kila siku asubuhi. Tunayo neema kubwa ambayo imeshaachiliwa na ni upendeleo wa ajabu sana kuweza kusema na wewe katika asubuhi ya leo. Naamini kwamba umeamka na uko na unazo nguvu na uko katika moja harakati ya maandalizi yako ya kuelekea mahali ambapo unapata riziki. Lakini kwa namna moja ama nyingine nakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini kwamba unanijibu hapo ulipo, na hususani mzima kila ambacho kinaendelea katika maisha yako ni mambo mema na mambo ya baraka na mambo ya ushindi na mambo ya ajabu mno kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunatembea katika neno la mwezi huu wa saba, ambalo linatoka katika Zaburi 60 mstari wa 12, nalo linasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda yaliyo makuu, kwa maana Bwana atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa maana Bwana atawakanyaga watesi wetu. Na naamini kabisa katika asubuhi ya leo umeamka una ushindi. Ushindi upo juu yako. Kwa nini nasema ushindi upo juu yako? Kwa sababu ninaiona siku yako, ninaiona, naziona baraka zako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshawakanyaga watesi wako. Hawana nafasi ya kuinuka katika maisha yako siku nzima. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki sana. Kwa majina naitwa Pastor Peter. Pastor Peter, mtoto wa baba yetu Prophet SS Rolinga, tukiwa chini ya madhabahu hii takatifu, madhabahu ya Omega, madhabahu ambayo Mungu anaonekana, na hata kipindi hichi kinatoka hapa asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kukusaidia wewe na kugusa maisha yako wewe mahali popote ulipo. Fungua moyo wako na moyo wako uweke tayari kwa ajili ya kuambatana na kipindi hichi. Alafu baada ya hapo utashangaa siku ya leo mambo makubwa yanaenda kutokea katika maisha yako. Basi mahali ulipo, hebu ngoja tumshukuru Mungu kwa pamoja. Ngoja tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa neema ya ajabu, kwa upendeleo wake, kwa ukuu wake, kwa uzuri wake, kwa uaminifu wake, kwa matendo yake makuu. Tuseme nini mbele za Bwana? Tuseme nini katika siku ya leo? Tuseme nini kwa Bwana? Tuenende kwa namna gani mbele za Bwana? Kwa maana tayari Bwana naona amewakanyaga watesi wako. Naona kabisa katika ulimwengu wa roho tayari Mungu ameshashuka, ameshusha msaada wake, kama ilivyokuwa kwa Danieli. Yule malaika alivyoshusha yale majibu kutoka kwa Mungu kumletea Danieli. Malaika alizuiliwa katika anga la Uajemi, lakini malaika Mungu alishusha msaada wa kumsaidia yule malaika aliyebeba majibu ili apate kushuka na majibu yamfikie Danieli katika wakati uliotakiwa, wakati ulio sahihi. Na mimi naona kabisa siku yako ya leo kwamba Bwana tayari amewakanyaga watesi wako, mwana wa Mungu mahali uliko. Usione vita inainuka, usione chochote kinasimama, usione kitu kinainuka ambacho wewe hukupanga, wewe hukuzania, wewe hukufikiria, wewe hukutafakari, lakini ushindi upo juu yako, kwa maana msaada wa Mungu umeshaachiliwa tayari, na huo msaada naye Bwana anaenda kuwakanyaga kabisa watesi wetu, wala hawatainuka wala hawataonekana kamwe. Amen.
Ngoja tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Ninakuinua Bwana mwa Bwana kwa kibali na uaminifu na ukuu na uzuri wako, e Bwana, uweza na nguvu zako, e Bwana. Wewe umekuwa mwema, wewe umekuwa mkuu, wewe umekuwa mwaminifu, wewe umekuwa jemedari na hodari katikati yetu, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, e Bwana, ninakuomba katika asubuhi ya leo, ninakuomba katika asubuhi ya leo, kama ulivyokuwa umekusudia mema, Bwana, acha ukatimize. Kama ulivyokusudia kutulinda usiku kucha mpaka kutuamsha katika asubuhi hii, acha ukaonekane, acha ukajibu na kutenda, acha ukatulinde, acha ukatupiganie na kututetea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu, Yesu Kristo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, nikitafakari uzuri wako, nikitafakari ukuu wako, nikitafakari ishara miujiza yako, nikitafakari uweza na nguvu zako, nikitafakari matendo yako makuu, mimi ni nani mpaka nisiseme asante? Huyu anayefuatilia kipindi hichi ni nani mpaka asiseme asante? Sisi ni nani mpaka tusiongee asante? Tunaona biashara zetu zinaenda, tunaona familia zetu zinaenda, tunaona kazi zetu zinakaa sawa sawa, tunaona kila mpango tunaipanga inakaa vizuri. E Mungu, tunalo neno moja la kusema asante mbele zako. Tunalo neno moja la kusema asante mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema mpya, asante kwa ajili ya kibali kipya, asante kwa ajili ya upendeleo mpya. Asante Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen. Basi mtazamaji na mfuatiliaji na mwanafamilia mwenzetu duniani kote, mahali popote ulipo, distance is not a barrier. Naamini kabisa kuna kitu leo tukipata. Katika yote ni neema yake Mungu, ni wema wake Bwana. Hebu sasa naomba moja kwa moja nikupeleke katika ujumbe mfupi ambao nimeuandaa katika asubuhi ya leo. Katika ujumbe huu mfupi ambao nimeuandaa katika asubuhi ya leo kwa ajili ya kukujenga wewe na kutia nguvu wewe mahali ambapo umeamka hauelewi uanzie wapi, mahali ambapo umeamka ufanye nini, mahali ambapo umeamka haujui njia gani inaweza kukuongoza katika siku yako, lakini linalo jibu la hayo maswali yako yote. Lakini lipo tumaini pia katika siku yako ya leo. Amini, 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 amini tu ya kwamba leo ni leo na Bwana anatenda leo katika maisha yako leo. Amen. Yes. Ujumbe wangu katika asubuhi hii ya leo tutajifunza kwa kifupi, baada ya hapo tutaingia katika kuomba. Ujumbe wangu katika asubuhi ya leo ni ujumbe ambao unasema kwamba shukrani hufungua malango.
Amen. Shukrani hufungua malango. Shukrani hufungua malango. Ndio ujumbe ambao ninao siku ya leo. Na kuletea ujumbe huu, na ujumbe huu utakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Maana neno la Mungu ni jipya kila siku. Hata kama jana umejifunza, leo unachojifunza leo kitakusaidia katika maisha yako. Kile ulichojifunza jana kitakusaidia vile vile katika maisha yako. Utakachojifunza kesho kitakusaidia vile vile. Utakachojifunza jioni kitakusaidia vile vile. Kwa ujumbe huu naamini kabisa ni msingi, si kwa akili yangu, si kwa mawazo yangu, bali ni uweza wa Roho Mtakatifu mwenyewe kuweza kusema na wewe katika siku hii ya leo. Shukrani hufungua malango. Moja kwa moja niseme kwamba kuna wakati katika maisha ya mwanadamu anapoamka, anapotenda, anapofanya kazi, anapozunguka, anapotafuta hiki, huenda akafanikiwa ama asifanikiwe. Lakini haupaswi kuishia njiani wala kuchoka wala kukata tamaa. Unachopaswa ni wewe kuendelea kuongeza bidii ya kutafuta, kuongeza bidii ya kufanikiwa, kuongeza bidii ya kufanya kazi kuhakikisha umefikia katika target yako ya mwaka ama target yako ya malengo uliojiwekea katika maisha yako. Lakini vile vile kuna milango katika maisha yako. Kuna milango katika utafutaji wako. Kuna milango, na hiyo milango inapaswa ifunguke asubuhi. Hiyo milango inapaswa ifunguke asubuhi. Kwa nini ifunguke asubuhi? Kwa sababu unapoingia kulala usiku, unapolala tayari milango yote inakuwa imefunga. Iza milango ya mwili, hata milango ya kutafuta. Hata kama ulikuwa na appointment, huwezi kuiweka appointment yako usiku ya kuona na mtu mkubwa mahali fulani, huwezi kuifanya usiku. Utakuwa unatafuta mambo mengine ambayo faida yako unaijua wewe. Lakini kwa kile ambacho nataka nikuelekeze leo, nikukumbushe leo, ndio hichi ninachokuambia sasa. Sasa basi, unapoamka ukiwa umejifungia ndani ya nyumba, unapoingia kulala unajifungia ndani ya nyumba, milango unaifunga. Ndani ya milango ya nyumba unaifunga. Unapoifunga, unapoamka asubuhi unapaswa uifungue. Sasa hiyo milango unapoifungua unapaswa uifungue kwa shukrani. Neno la Mungu linatuambia ingieni nyumbani mwa Bwana kwa shukrani. Naona kitendo cha kwanza kuingia nyumbani mwa Bwana. Kwa nini? Kwa shukrani. Si kwamba muingie nyumbani mwa Bwana mkae, muongee ongee, mfanye kazi, usafi na ni kila kitu, afu ndo mfuatie shukrani. Hapana. Bali anasema ingieni malangoni pa Bwana kwa shukrani. Yaani unapofika tu malangoni pa Bwana anza kumshukuru Mungu kabla hujafanya kitu chochote kile. Ndio kitu ambacho leo nakuletea. Yamkini ulikuwa unafahamu ama ufahamu, lakini sasa natamani ufahamu na Roho Mtakatifu akusaidie kufahamu zaidi. Shukrani hufungua malango. Unaona? Kwa maana hiyo sasa, siku au mafanikio yako yanategemea sana, yanasababishwa sana yatokee kupitia shukrani zako za asubuhi. Unapoamka tu, cha kwanza kabisa, haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, haijalishi unapita katika vita kiasi gani, lakini kitakachokusaidia ni shukrani za asubuhi. Unapoamka, hebu jifunze kujenga tabia ya shukrani mbele za Bwana. Asubuhi unaamkapo utashangaa malango yanafunguka. Aidha kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wengine wanapoona magumu mengi, mapito ni mengi, ndio wanaongeza maombi ya vita, wanaongeza kupigana vita. Lakini kumbe unapoongeza kupigana vita na kupambana kwa kiasi hicho, kuna mambo mengine hayawezi kufunguka. Kuna vitu haviwezi kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujafahamu siri ya shukrani, hujafahamu nguvu iliyojificha ndani ya shukrani, hujafahamu namna nzuri ya kupeleka shukrani mbele za Bwana ili Bwana aweze kufungua milango mingine. Amen. Mfano tu mzuri ambao kila mmoja anauishi katika maisha yake. Unapokuwa na familia ama uko nyumbani kwa baba na mama, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa rafiki, unapochukua zawadi, umetoka mahali fulani afu ukachukua zawadi ukampelekea ile zawadi na akaipokea ile zawadi. Akishaipokea ile zawadi na akikushukuru, wewe mwenyewe ndani utajisikia kwamba kumbe kanisamini, kumbe kaikubali zawadi yangu, kumbe kanielewa, kumbe ameipenda, kumbe imempendeza, kumbe ni kitu kizuri nilichokifanya. Tayari ndani yako unapata nguvu ya kufanya zaidi, ya kuleta zawadi nyingine zaidi, hata kama ilikuwa ni ndogo, lakini ndani yako unapata nguvu ya kuleta zawadi nyingine zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umempa zawadi na akakushukuru. Ile nguvu, neno asante kwa zawadi, tayari ndani yako linaamsha nguvu mpya, linaamsha mwonekano mpya, linaamsha uwezo mpya wa kuanza kufikiria kwa namna nyingine ambayo wewe ulikuwa ufikirii. Kama unaleta zawadi ya simu, unaanza kufikiria hii simu ninayochukua ya 200,000, je, nikimletea simu ya 300,000, 400,000, si atanishukuru zaidi? Kwa ndani yako utatembea ukiwa unafikiria kwamba nilete zawadi kubwa zaidi ili anishukuru zaidi. Hata utendaji kazi wako utabadilika, utakuwa ni wa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja amesema neno moja na hilo neno limekupa nguvu na unaiona hatua mpya katika maisha yako. Ndivyo ambavyo Mungu wetu anavyopenda. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu wetu anavyopenda. Unapoamka tu, kabla hujafanya chochote, Yesu ukawa umeamka umechelewa, unakimbizana kwenda kazini, unakimbizana mahali na kila mahali, lakini katika kukimbizana kwako usisahau kukimbia huku unamwambia Bwana asante. Unamshukuru Bwana, maana shukrani hufungua malango ambayo yamefungwa, yameshikiliwa, yamezuiliwa kwa muda mrefu, yanaanza kufunguka yenyewe pasipo wewe kutumia nguvu ya kuyafungua. Kwa nini? Kwa neno lako moja la shukrani na kumshukuru yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo. Itakusaidia sana. Neno hili linaweza likasimama na kubadilisha kabisa mtazamo na maisha yako. Inaweza likabadilisha mtazamo na maisha yako, ile kusema tu asante. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 25. Tunaona mtumishi wa Mungu mmoja hapo ambaye baada ya kupita katika mateso mengi, yeye hakuhangaika na maombi ya vita. Na huyu sasa historia yake inaonyesha kabisa mahali alipokuwepo ilikuwa ni paswa apigane vita ili aweze kushinda, ili aweze kuachiliwa, lakini hakuona kana kwamba vita ina maana mahali pale.
Laiti kama angeamsha vita mahali pale, ndo angefungwa zaidi, vyumba vya ndani zaidi, na askari wangeongezeka zaidi. Lakini akasema hapa, ngoja tuimbe tu, ngoja tumshukuru tu Mungu. Maombi ya taratibu kabisa ya shukrani ambayo hata mwingine akisikia jirani asikeleke na kelele, asipate shida yoyote, aone kana kwamba sisi tunazungumza ndani kwa ndani. Lakini kumbe yale maombi ya shukrani yalikuwa na nguvu kuliko maombi ya vita, kuliko maombi mengine yoyote. Hayo maombi yakasababisha milango ya gereza ikafunguka. Hayo maombi yakasababisha walinzi wakapigwa na usingizi, wakajisahau. Malaika akashuka akafungua milango na tetemeko kubwa likashuka likatikisa gereza misingi yake. Paulo mtume akapata upenyo na akatoka nje. Maombi ya shukrani kama vile anasimama kama maombi ya kumbembeleza Mungu, kama maombi ya kumtengenezea Mungu picha fulani ile yeye ashuke ya kutengenezea njia pasipokuwa na njia. Hebu acha nisome Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa akiomba. Tarudia. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa akimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Naona walikuwa wanamwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Naona tunarudi kule kule kwenye shukrani, nyimbo za kumsifu, nyimbo za kumsifu Mungu. Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Haleluya. Naona na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Paulo na Sila wenyewe wanaomba maombi yao ya shukrani, wakiomba kidogo wanaacha, wanaanza kumsifu Mungu. Wanaomba kidogo wanamsifu Mungu. Wanaomba kidogo wanamsifu Mungu. Wanaomba kidogo wanamsifu Mungu. Wanaomba kidogo wanamsifu Mungu. Huku wafungwa wengine hizo nyimbo zikafanyika kuwabembeleza wapate usingizi. Yamkini kukaa katika kifungo kwa muda mrefu walikuwa hawana usingizi. Sasa hebu chukua hiyo programu aliyokuwa nayo Paulo na Sila pale gerezani, na wewe uimbe na kumsifu Mungu. Yaani umshukuru Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Uone kwamba maadui zako watasinzia. Yaani wanaona kama vile unawapigia zeze na kinubi, yani unawapigia tu, unawapigia wenyewe wanapata burudani kama mtoto mchanga unavyombembeleza, unambembeleza, siku ya siku anapitia usingizi analala. Unaweza kumlaza kitandani na ukaendelea na kazi zako. Ndivyo ilivyo katika maadui ambao wanafunga milango yetu. Ndivyo ilivyo katika maadui ambao wanashikilia maisha yetu. Pale ambapo tunamshukuru Mungu, pale ambapo tunamwimbia Mungu nyimbo za sifa, tena asubuhi unashangaa maadui wanapitiwa na usingizi. Wanasema sasa hivi hawezi kupigana vita huyo unasikia anachokiimba, unasikia maombi yake anayoomba. Tayari wao wanalala. Wanapolala Mungu anashuka na malaika zake. Malaika zake ukishaachiliwa wanafungulia milango, wewe unapata upenyo wa kupita. Maadui zako wanakuja kuinuka ya asubuhi saa ngapi, saa mbili, saa ngapi, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, wewe tayari uza faida umeshaiona, wewe tayari mabadiliko yashatokea, wewe tayari mzigo ishaingia, wewe tayari cheo kisha barua kupandishwa cheo tayari ishaandikwa, wewe tayari safari yako ishafika. Kwa nini? Kwa kuwapumbaza maadui zako na nyimbo za kumsifu Mungu na maombi shukrani. Kama tulivyoona, shukrani hufungua milango. Kwa ni kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako. Amen. Amen. Ni kusaidia katika maisha yako. Tunaona Paulo na Sila walikuwa wakiomba. Hatuoni mahali ambapo anaomba vita. Hebu fikiria wewe unapopita kwenye jaribu tu kidogo, unapambana, unatafuta na kitabu, unaanza kushindana, Unashindana, unashindana. Unaposhindana hivyo hujui adui yako amejipanga kwa silaha kiasi gani. Tayari hizo silaha ameshaziandaa, zipo. Si kwamba wewe wakati wewe unapita siku hiyo ndio na yeye akachukua silaha. Hapana, yeye silaha zake zipo mkononi. Ukiamsha vita anaanza kukupiga. Unapoanza tu na yeye tayari ya kwake iko mkononi. Wewe ndio kwanza hujakamilisha hata silaha kuzibeba vizuri, unashangaa unapigwa, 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 unapigwa. Siku ya siku maombi hayo ya vita, baada ya kuomba kuelekea kulia unaomba kuelekea kushoto. Siku siku unapigwa, unashangaa siku inaharibika, unashangaa makwazo yanaibuka, unashangaa kila aina inaibuka na kila kitu chako kiendi siku hiyo. Lakini ukiwa ni mtu wa shukrani, mtu wa kumwimbia Mungu, kumsifu, hata kama ukikwazika asubuhi tu familia inakukwaza, wewe unamsifu Mungu, asante Yesu kwa sababu wewe nimekuona, nimeuona mkono wako, nimeuona uweza wako, nimeona nguvu zako. Mwanadamu ni nani hata nitenge na upendo wako? Kwani kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yako kinafanya kazi. No. Unakwazika kabisa ofisini, wapi wapi wapi, barabarani, wengine wanakuovertake, wengine anakatiza, yani kwa namna ambayo unamwambia Mungu asante kwa sababu ajui alitendalo. Mungu asante kwa sababu leo nilivusha. Mungu asante kwa sababu leo nainua mtu mmoja kwa ajili ya maisha yangu. Unamwambia Mungu asante kwa sababu ya neema na uweza wako. Amen. Ndivyo ambavyo inapaswa uenende, na ukienenda hivyo utashangaa kabisa mambo yanaenda vizuri. Amen. Sasa hebu ngoja nikuombee, tuombe pamoja. Na natamani Roho Mtakatifu aguse moyo wako, roho ya shukrani ingie ndani yako. Maana watu wengi siku hizi hatuna shukrani. Hatuna shukrani, si kwa Mungu tu, hata kwa wanadamu wenzetu hatuna shukrani. Naweza kutenda jambo zuri kabisa kwa ndugu, hakuna shukrani yoyote. Sasa leo, yes, Roho Mtakatifu huyo ambaye anafuatilia kipindi hichi, ambaye amekubali kuacha muda wake, kazi zake na vitu vyake, akaambatana na kipindi hichi Amka na Haleluya TV, Amka na Haleluya TV. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, hiyo nguvu ambayo imetawala ndani yake, hiyo nguvu ya hofu, hofu ya usiku wa manane ambayo bado inatesa maisha yake asubuhi ya leo, hiyo hofu, hiyo hofu na hiyo nguvu ambayo imeshikilia, asiwe mtu wa shukrani mbele za Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naitanya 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 kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Naitanya kwa jina la Yesu. Naitanya kwa jina la Yesu. Naitanya ndani ya moyo wake. Naitanya ndani ya mwili wake. Naitanya kwenye akili, kwenye mawazo. Naitanya kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya shukrani ndani yake. Achilia nguvu ya shukrani ndani yake baba huyu. Achilia nguvu ya shukrani ndani yake huyu kaka, huyu kijana, huyu dada. Yes, yes. Pokea nguvu ya shukrani ndani yako. Pokea nguvu ya shukrani. Roho Mtakatifu akujaze. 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 Yes. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Turudie tena. Turudie tena. Turudie tena. Turudie tena. Nena nasi Roho Mtakatifu.
Nena nasi Roho Mtakatifu, nena na kazi zetu, nena na biashara zetu, nena na watoto wetu, nena na ndoa zetu, nena na asubuhi hii ya leo, nena na siku nzima ya leo, nena nasi Roho Mtakatifu kwa nguvu ya shukrani ndani yetu. Yes. Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Yes, Roho Mtakatifu, tenda, tenda sasa, tenda sasa, tenda sasa. Watu wako tuwe na nguvu ya shukrani kama alivyokuwa Mfalme Yehoshafati, akaona majeshi yamemzingira. Katika Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 20, 21, majeshi yamemzingira, akaingia nyumbani, akaita watu wake, akaanza kumshukuru Mungu. Alivyomshukuru Mungu, malaika walishuka kutoka mbinguni, walipigana, waliingia ndani ya fahamu zao wao wenyewe, majeshi waliomzingira mfalme Yehoshafati, wakageukiana wao kwa wao, wakaanza kupigana wao kwa wao. Yoyote ni nguvu ya shukrani, ni nguvu ya shukrani iliyojaa katika kinywa cha mtu mmoja. Pokea nguvu ya shukrani ndani yako kila asubuhi uamkapo, kila asubuhi uamkapo, hasa katika siku ya leo. Nguvu ya shukrani ifanye kazi. Nguvu ya shukrani, ruhusu nguvu ya shukrani ifanye kazi. Ruhusu nguvu ya shukrani ifanye kazi. Ruhusu nguvu ya shukrani ifanye kazi. Yes. You are Holy, Holy Spirit, Holy Ghost. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachokipitia katika maisha yako, hebu jifunze kumshukuru Mungu. Usiwe mtu wa kulaumu, usiwe mtu wa kukasirika, usiwe mtu wa kujaza hofu, usiwe mtu wa wasiwasi na mashaka. Nataka Roho Mtakatifu akugeuze, Roho Mtakatifu akubadilishe. Uwe mtu wa shukrani, uwe mtu wa kumshukuru Mungu, uwe mtu wa shukrani, uwe mtu wa shukrani. Haijalishi unapita katika wakati gani mgumu, haijalishi unapita kipindi gani kigumu, lakini ukiwa mtu wa shukrani utashangaa. Kwani wewe umepita kipindi kigumu kama mfalme Yehoshafati alichopita. Ikulu imezingirwa, watu wanataka kuilipua. Hebu angalia, ye mwenyewe akaogopa, akaita watu wake, akawaambia watu wake, mwaminini Mungu, mwaminini manabii zake, ndipo mtakapo sipitika na kufanikiwa. Baadaye mstari unaofuata akajaa hofu, akaogopa, lakini akapata ujasiri wa kuita watu wake, watumishi wake, wakaingia ndani, wakapaza sauti moja ya shukrani mbele za Bwana, na ikafika mbele za Bwana. Wale majeshi waliomzingira wao wenyewe wakabadilikiana, wakaanza kupigana wao kwa wao. Ushindi akaupata kwa neno moja la shukrani. Hebu na wewe, haijalishi wala usiangalie hali unayoipitia, hebu jifunze kumshukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya shukrani iwe juu yako, hiyo nguvu ya shukrani iwe ndani ya vinywa vyako, hiyo nguvu ya shukrani iwe ndani ya moyo wako.
Hiyo nguvu ya shukrani iwe ndani yako. Hiyo nguvu ya shukrani iwe kwako. Hiyo nguvu ya shukrani itawale. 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 Hiyo nguvu ya shukrani itawale kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, badilisha maisha ya huyu mama, geuza maisha ya huyu dada, geuza maisha ya huyu baba, geuza maisha ya kijana, ndani yake awe mtu wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, na ibariki siku ya leo, masaa yote na yabariki siku ya leo, na kila asikilizaye kipindi hichi acha akafanikiwe, acha ukamfanikishe, acha ukamfanikishe, nenda kamfanikishe, nenda kamfanikishe, nenda kamfanikishe, nenda kamfanikishe, nenda kamfanikishe, nenda kamfanikishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo ikuatamie na mbao za Kristo ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Bwana Yesu akubariki sana, na siku yako ya leo ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.